Na malori 13 yaliyokuwa yamebeba mchanga kupita kiasi yalinaswa katika eneo la Sofia kwenye barabara kuu ya Thika-Garissa kwenye msako uliotekelezwa na maafisa wa halmashauri ya usimamizi wa barabara kuu nchini KENHA pamoja na polisi. Malori hayo pia yalikuwa na nambari bandia za usajili. Hata hivyo, madereva wa malori hayo walikwepa msako huo. Tazama.
Kulingana na afisa wa kitengo cha usimamizi wa vipimo vya uzani wa magari John Geshohi, operesheni hiyo ilifanikishwa na vituo vya upimaji uzani wa magari barabarani, huku maafisa wa halmashauri ya usimamizi wa barabara kuu humu nchini wakikita kambi katika barabara kuu ya Thika-Garissa, ambapo walinasa malori yaliyozidisha uzani.
All of these trucks you are seeing here, they are supposed to carry 26,000 kgs. But the least amongst these trucks that we've managed to intercept and detain today, if you add, the least had 45,000, that is 45,900, that means the overload is 19,400. And the highest that had a lot of the load is 53,400 kgs. That tells you that this vehicle had, the overload was 27,400. That would imply it is a vehicle on top of the other one.
Wakati wa operesheni hiyo katika eneo la Sofia, malori 13 yalinaswa, huku madereva wa malori hayo wakifanikiwa kukwepa mtego wa polisi. Baadhi ya madereva wa malori walitaka kugoma kutatiza operesheni hiyo, lakini polisi walidhibiti hali hiyo.
In this particular case, we shall charge the drivers for not having a number plate, for driving motor vehicles without number plate, without insurance. And then we also charge the driver for the overloading. And the owner will also be charged for the overloading and allowing a vehicle to be driven on a road without a registration plate.
Upakiaji mizigo kupita kiasi umechangia kuharibika kwa barabara nyingi humu nchini. Barabara kuu ya Thika-Garissa imeharibika kutokana na malori kubeba mizigo ya kupita kiasi na kulazimu serikali kutumia shilingi bilioni 2 kukarabati barabara hiyo.
Another thing also is that we have a design period. A design period on how much we intend the roads to serve its purpose. But due to overloading, it's reducing our roads daily by daily by daily until we are having now roads which are not even durable for less years, which as per design they were supposed to fulfill that also.
Malori yaliyonaswa yalipelekwa katika kituo cha polisi cha Kithimani. Gichuki Wachira, Kurunzi Mashinani.